Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2021, halmashauri imepokea misaada ya jumla ya shilingi bilioni 5 309 milioni 826 elfu 325 senti 56. Kwa kuanzia bilioni mpaka huku chini, namba zote, tarakimu zote tumezitaja. Kuna bilioni, kuna milioni, kuna elfu, kuna mamia na kuna senti, kutoka kwa wadau 257. Tunahitaji kuongeza wigo wa wadau na upana wa wadau wa kata zote 30 za halmashauri yetu. Misaada iliyotolewa ni ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu ya huduma za jamii, ununuzi wa vifaa vya ofisi, vifaa vya ujenzi na fedha taslimu. Misaada hiyo ni ya manufaa makubwa kwetu kwa sababu imewezesha kuboresha maeneo ya kutolea huduma, kuishi, kujifunza kwa maana ya shule na kurahisisha utoaji huduma kwa jamii yetu. Zoezi la leo linakwenda kutunuku wadau 12 miongoni mwa hao 257 ambao ni wawakilishi wa wadau tajwa hapo juu. Ninachoomba ni wadau wote waendelee kuisaidia halmashauri yetu.
Sisi kama halmashauri tukaona kwamba ni vyema kuweza kuwatambueni kwa kutoa vyeti, lakini pia tukaona kwamba ni vizuri pia waiteni katika baraza ili wawakilishi wa wananchi pia waweze kuwafahamu. Na nyie mkiondoka hapa, tunaamini ya kwamba mtatupelekea salamu zetu kwamba sisi tuna appreciate sana kwa kazi kubwa ambayo mnayoifanya katika halmashauri yetu. Kwa hiyo tuliendesha mchakato, sio kwamba zoezi hili kwamba lilianza ghafla tu, kulikuwa na mchakato uliendeshwa ambapo kwa mara ya kwanza tulipata zaidi ya watu 295 ambao walionekana kwamba kwa namna moja ama nyingine walikuwa wamejitolea kwa hali na mali kusaidia halmashauri yetu. Lakini baadaye tukaona basi, kwa sababu wadau ni wengi, basi tuchukua angalau wachache kama 12 hivi bora ambao tutakawaita kwenye baraza na kisha kuwatunuku vyeti. Lakini wale wadau wengine ambao walifanya vizuri, lakini tukaona kwamba hawezi wakaitwa katika baraza na kupewa vyeti na baraza, tukafikiri kwamba waweze kupewa vyeti katika maeneo yao kwa maana ya kata zao. Lakini hawa ambao baadaye tunakwenda kuwasoma hapa na ambao watakwenda kutunukiwa vyeti ni ambao tuliona kwamba hawa sasa wanakuwa ni 12 bora. Kwa hiyo ndio tukawa tumefanya uchambuzi huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, na kwa niaba ya halmashauri niseme kwamba endeleeni kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ambazo zinatukabili sisi kama wananchi wa Serengeti. Kwa hiyo wakati mwingine kusema tu kwa maneno haitoshi. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri tuweze kuwatunuku vyeti watu hawa, lakini pia tuweze kuchambua mchango wao mkubwa ambao wameufanya katika halmashauri yetu. Kwamba Right to Play wameweza kuchangia ujenzi wa ukuta. Kuna shule moja ya watoto wenye mahitaji maalum, kwa wameweza kufanya contribution yao pale. Kwa hiyo wamejenga ukuta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wale wanakuwa salama, lakini pia wamefanya ununuzi wa vitabu na vifaa vya michezo na uendeshaji wa semina. Kwa hiyo thamani yake itakuja kujulikana baadaye. Lakini watu wa NMB wamefanya ununuzi wa mabati na vifaa vya kupaua na uchangiaji wa madawati pamoja na vifaa vingine. Thamani yake kwa haraka haraka, na hapa nataka ieleweke kwamba ziko thamani, kuna vitu ambavyo vimefanyika, sasa hatukuweza kukotoa vyote. Kwa hiyo hawa watu wamechangia zaidi ya shilingi milioni 17,898,000. Lakini kuna watu wa KFW katika ujenzi wa nyumba 11, vyumba vya madarasa, ofisi 3, vyoo 6, nyumba 12 za watumishi wa afya na maabara na zahanati. Wameweza kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 1.13 milioni. Hawa ni watu wa KFW. Lakini kuna watu wa FZS ambao ni Frankfurt, ujenzi wa mazizi ya kisasa umeweza kugharimu zaidi ya shilingi milioni 44 na laki 4. Lakini ziko kazi zingine kama nilivyosema nyingi ambazo wamezifanya. Lakini pia kuna watu wa Thompson and Safaris, ujenzi wa bweni, jiko, madarasa matatu na nyumba za walimu wameweza kuchangia zaidi ya shilingi milioni 439 laki 9 na 57,042. Hawa ni watu wa Thompson and Safaris. Lakini pia tunaye huyu mdau pamoja na marafiki zake Dr. Rimo Nyansao, ununuzi wa photocopy mashine, uchimbaji wa kisima, ujenzi wa bweni, vyoo, ununuzi wa mabati, saruji, uwekaji wa umeme, upauaji wa zahanati na kusomesha watoto wa kike. Ameweza kuchangia zaidi ya shilingi milioni 412 na laki 4 na 22 na 700. Na ndio maana nikatoa clarification ni kwamba tumechukua data za hivi karibuni, lakini wote hao ambao nimewataja kuna mambo amefanya zaidi ya hayo. Namba 7 kuna CRDB Bank, ukamilishaji wa vyumba 6 vya madarasa na milioni 10. Lakini tunao watu wa CRDB Bank ambao tumeona kwamba ukamilishaji wa nyumba 6 na vyumba 6 vya madarasa umechangia zaidi ya shilingi milioni 10 laki 2 na 11 na 100. Lakini kuna watu wa TANAPA, ujenzi wa mabweni, bweni la wasichana, nyumba 2 za mganga, hospitali, nyumba ya mwalimu na zahanati, wamechangia zaidi ya shilingi milioni 468 elfu. Lakini pia kuna Gurumeti, ununuzi wa kompyuta, saruji, ukarabati wa madarasa 8 na ofisi 3, ujenzi wa madarasa 4 kwa ajili ya walimu wa muda, wametumia zaidi ya shilingi milioni 58 laki 2 na 52. Lakini kuna watu wa TAWA, ujenzi wa madarasa 4, ukamilishaji wa nyumba ya walimu na vyoo vya wanafunzi zaidi ya shilingi milioni, wamechangia shilingi milioni 102 laki 8 na 68 na 400. Lakini kuna watu wa TEA, nao pia nafikiri kwamba historia yao tunawafahamu, wamefanya mambo mengi sana, bilioni nyingi sana wametoa hapa. Lakini hapa tunachukua hizo takwimu za hivi karibuni, ujenzi wa vyumba 3 vya madarasa. Kwa hiyo hapa wadau hawa nimewataja ni wadau 12. Lakini mwanzo kama nilivyokuwa nimesema, tulikokotoa na kuangalia wale ambao ni 12 bora, lakini ukweli ni kwamba katika mchakato wetu tulipata wadau 295 ambao kila mtu alichangia kwa namna yake. Kwa hiyo hawa wadau wengine tukakubaliana kwamba wao watapata tuzo katika maeneo yao kwa maana ya kata zao.
Naitwa Lea Kimaro, ninatoka shirika la Right to Play. Ni afisa mradi ambaye nasimamia project ya Mara ambayo ina cover wilaya za Serengeti na Tarime, na tunafanya kazi kwenye maeneo mengi, lakini msisitizo wetu zaidi uko kwenye kuinua kiwango cha elimu au kuboresha kiwango cha elimu, na kupitia kuboresha kiwango cha elimu pia tunagusa maeneo mengine ambayo ni masuala ya haki na ulinzi wa mtoto, lakini na masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa kifupi, kwa sasa tunatekeleza miradi miwili ambao mmoja unafahamika kama Enhancing Quality and Inclusive Education au kwa Kiswahili rahisi kuinua kiwango cha elimu na elimu jumuishi, ambao mradi huu unalenga zaidi wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la nne, na lengo kubwa la mradi huu ni kuwawezesha watoto wale kuweza, tunasema ku achieve minimum proficiency in reading. Na hii ilitokana na changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu ya watoto wengi kufika darasa la mtihani kwa maana ya darasa la nne wakiwa hawawezi kusoma na kuandika, na hivyo wamejikuta kwa asilimia kubwa wanarudia darasa. Kwa hiyo mradi huu umelenga zaidi kuwezesha watoto wanapovuka darasa au unapofika muda wa kuvuka kwenda darasa linalofuata, at least wawe wamemudu stadi ya kusoma. Lakini pia tunawajengea stadi za maisha ambazo sisi tunaamini hiyo ni foundation au ni msingi wa muhimu sana kuwasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo pia changamoto wanazozipata katika mazingira ya shule, lakini pia kwenye jamii wanazotoka hivyo. Lakini kwa upande wa miundombinu tulifanya ujenzi wa fensi ya ukuta kwenye shule ya msingi Mugumu, kitengo cha elimu maalum, ambacho kama sehemu ya kuhakikisha kwamba tuna elimu jumuishi, tuliona kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba eneo lile liko salama, lina ulinzi kwa maana ya fence, ili watoto wale wanaokuja, kwa sababu wanatakiwa wawe walale, wawe salama kwa wakati wote wanaokuwepo darasani, lakini pia hata wakati wa usiku. Lakini vile vile tumefanya ujenzi wa madarasa maeneo mbalimbali, na kwa siku za hivi karibuni tumekamilisha ujenzi wa darasa moja katika shule ya msingi Merenga B ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya vyumba vya madarasa, ni darasa la mfano la kiwango. Lakini pia tumeweka matenki ya uvunaji wa maji ya mvua katika baadhi ya shule ambazo zina changamoto kubwa ya vyanzo vya maji, ikiwepo shule ya msingi Rigicha na shule ya msingi Morotonga, lakini pia shule ya msingi Kambarage B, ambapo eneo lile la shule lina population kubwa, lakini miundombinu ya maji ni changamoto. Kwa hivyo tuliona ni vema na wao pia tuwapatie. Lakini vile vile tunaelekea kwenye utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa choo cha kisasa ambacho kitakuwa pia na chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kujihifadhia katika shule ya msingi Rigicha, kwa sababu kwa upembuzi uliofanyika miongoni mwa shule ambazo zilikuwa zina hali mbaya sana, Rigicha ilionekana kwamba hali yake ni mbaya na kama hakutafanyika jitihada za mapema basi shule ile itaelekea kufungwa. Hivyo ni vitu ambavyo tumevifanya kwa miaka hii miwili tangu mwaka jana na mwaka huu, lakini kwa kipindi cha nyuma tumefanya maeneo mengi sana ikiwepo ukarabati wa madarasa shule ya msingi Ngarawani, ujenzi wa vyoo katika baadhi ya shule ikiwepo Iramba, lakini shule ya sekondari Mugumu na maeneo mengine. Kwa kifupi, hayo ni baadhi ya mambo ambayo naamini yamepelekea sisi kama taasisi kuonekana kwamba tuna mchango mkubwa kwa maendeleo ya wilaya ya Serengeti na kwenye eneo letu kubwa la upande wa kuwezesha kuboresha kiwango cha elimu. Nishukuru na niseme kwamba sikusema mwanzoni, lakini miongoni mwa shughuli ambazo pia tunafanya shughuli za uhamasishaji jamii ili kuelewa thamani na umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike kama sehemu ya jamii, lakini vile vile wale wenye mahitaji maalum wasifichwe, watolewe, waibuliwe, wapate haki yao. Kwa hivyo tumekuwa tukishirikiana na jamii maeneo yote ambayo tunafanya kazi kupitia matamasha mbalimbali, lakini mijadala mbalimbali ambayo tunakutana na watu wenye ushawishi katika jamii zile na kuhakikisha kwamba tunazungumza nao na pengine tunaweka utaratibu au mpango kazi wa namna gani wanaweza wakafanya kwa nafasi yao kama wa viongozi wa jamii, lakini kama sehemu ya jamii kuhakikisha pia wana play role yao katika kuhakikisha watoto wao wa kike wanapata elimu. Wito wangu sasa kwao ni kwamba tuko kwenye dunia ambayo inaenda mbio sana, na kwa sasa hivi hatusemi mtoto aende shule ili amalize kusoma aajiriwe tu. Lakini dunia tunayoishi ni dunia ambayo inataka watu wenye maarifa. Tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Sasa uelewa wa masuala ya sayansi na teknolojia unahitaji pia uelewa wa mambo mengine mengi. Kwa hivyo tuanze na kuwapeleka shule wapate ile elimu ya msingi, elimu ya sekondari, ili waweze kufungua au kufunguka kimawazo, kiakili, ili waweze pia kuziendea hizo fursa, kwa sababu atakayefanikiwa kunyakua hizo fursa ni yule aliyeandaliwa au aliyejiandaa.
TAWA imeweza kutoa mchango katika shule. TAWA imetoa mchango katika kata ya Kiambai kama ifuatavyo. Kwanza, imeweza kutoa dola 10,000 ikiwa ikimaanisha ya kwamba ni mazao ya utalii wa picha. Katika shule ya msingi Bokore imefanya ukamilishaji wa madarasa vyumba viwili pamoja na ofisi ya mwalimu, na pia imeweza kukamilisha kuwezeka nyumba ya mwalimu shule ya msingi Naigoti iliyo kijiji cha Bokore, na pia imeweza kutoa viti 8 vya walimu. Kama tunavyojua ya kwamba mwalimu ili kusudi akae mahali penye usalama ni lazima apate sehemu ya kukaa mahali pazuri kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini pia kwa kata ya Manchira imeweza kutoa dola 15,000, ikimaanisha Dola 10,000 ni katika kukamilisha miradi miwili katika shule ya msingi Rwamchanga, kijiji cha Kazi, kata ya Manchira. Dola 5,000 ni ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu ambayo tayari iko tayari, na dola 5,000 kwa ajili ya matundu 8 kwa ajili ya choo cha watoto wa kike na sehemu yao ya kubadilishia taulo za kike. Lakini pia TAWA katika wilaya ya Serengeti kwa kata ya Sedeko kwa kushirikisha vijiji viwili, kijiji cha Mbirikili pamoja na kijiji cha Bunchugu, shule ya sekondari Sedeko imeweza kupata msaada wa kujengewa chumba kimoja cha darasa na vyote viko tayari. Hii naona kwamba imesaidia jamii hususani katika kitengo cha ujirani mwema. Hii yote inatokana na faida za utalii. Na pia kwa siku ya leo tumeweza kutunukiwa cheti cha kutambua mchango wa TAWA katika swala zima la elimu, ikaweze kuwa ni hamasa kubwa kwamba uhifadhi una manufaa kwa jamii na hata kwa taifa letu. Hivyo basi napenda pia kutoa pongezi kwa halmashauri na baraza pia la madiwani kwa ajili ya kutambua mchango mkubwa wa TAWA katika kuhakikisha ya kwamba elimu inaleta matunda mema kwa jamii ambazo zinaishi pembezoni mwa mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti.